Nakaribisha Mheshimiwa Gabriel Tongoyo, mbunge wa Narok West.
Asante sana Mheshimiwa ndugu yangu Ken, Mheshimiwa Rais, viongozi wengine wote walio hapa, kanisa la Yesu Kristo wakiongozwa na clergy na Mosiro wote kwa jumla, watu wa hapa Ntulele, Mrs. Yesu Leng Mairorokinotosi Mrs. Yesu, happy Pasaka. Basi Mheshimiwa Rais, karibu hapa Ntulele, karibu Mosiro. Hapa ni kwako, it's your first home, na tumefurahi sana kuja kwako hapa. Kama vile ndugu yetu Mereu na Bishop ambayo alitupatia neno aliposema, nilikuwa naomba kama Ledama angepatia rais apate attention. Huyo walimaliza maneno Mheshimiwa Rais, kwa sababu amesema the theme of this Pasaka and this prayer is what they call divine visitation. Na kama sasa divine visitation, na hapa tuko na Mungu ametutembelea the last 3 days, tuko na Mheshimiwa Rais ametutembelea. Nafikiri watu wa hapa tumekuwa na real divine visitation, and we are so happy and we are always happy to have you, Your Excellency. Mheshimiwa Rais, sitakuwa na mengi kwa sababu jana tunapopanga kukungojea, mimi nilipata bahati kidogo kuja hapa, tukakutana na hawa makasisi, tukaongea, tukatoa rule of the game, tukasema hapa leo ni kuja kukukaribisha tu na kuomba na kupata baraka ya Pasaka, na kwa ukweli tumepata. Hii maneno mengine hata ya maendeleo, hii tunataka ile, nafikiri hatutasema mengi because tarehe 6, tarehe 7 utakuwa nasi na tutakuwa nafasi ya kuzungumzia hayo na kugonga hata siasa kama tunahitaji siku hiyo. Na kwa hivyo wananchi wote tarehe 6, tarehe 7 Mheshimiwa Rais atatembelea karibu kaunti sub counties au constituencies zetu zote, na tumekaribisha nyinyi wote tukuje tuzindue maneno ya maendeleo ya Mheshimiwa Rais na maendeleo yote ya bottom up transformation economy ya Kenya Kwanza. Na tunataka kuhakikisha ya kwamba nyinyi wote si mtakuja. Ibonu ng'amwa rais. Endo dolusi yetu ange na ibonu ng'amwa rais. Mheshimiwa Rais, hii watu wamesema wote watajaa, watafurika kuanzia mahali utaanzia mpaka kule kwenda kule mwisho. Na nafikiri actually all has been said, kwa sababu hapa Mosiro nafikiri hata Mangura alianzia. Tunapofanya maneno mingi kama hizi mabarabara ambayo imetangazwa, nafikiri kuna daraja moja walisema hapo inaitwa Naramatishoreki. Anemele daraja la Naramatishoreki na itejo. Hiyo ndiye ilikuwa imekatika. Nafikiri nakumbuka wakati Tunai alikuwa ameweka pesa. Nakumbuka hata Ledama siku moja alienda during oversight kuangalia hiyo tu. Hata tunapongojea lami ile Songa alizungumzia, tukiweka daraja hapo itawezesha watu wa Mosiro Kajiado, Mosiro Narok kuweza kutembeleana na kufanya kazi. Na hiyo mengine yote sitasema kwa sababu tutakuja kusema siku hiyo. Zaidi ya hayo, Mheshimiwa Rais, unajua umetupatia majukumu hasa kama viongozi wa Kenya Kwanza. Huyu jamaa watu wanazungumzia mambo ya stima, yeye ni vice chairman. Before mambo ikufikia ya stima kuomba wewe, huyu jamaa si yako hapa, waambiwe wapi stima, wapi stima, na kujanga Ntulele za zingine stima ikipotea wanasema ke na mezimika. So naona kama ametengeneza. Mimi umenipatia majukumu ya administration, tunaendelea kufanya kazi kama vile umetuahimiza. Hapa Mosiro walikuwa wanalialia mambo ya administration unit ili huduma na ukaribu wa serikali iwe karibu na wananchi. Unajua hapa Mosiro tayari kama Bishop alisema kuna Aldamat, kuna Purko na kuna Keekonyokie. Na kulikuwa na division ya hapa Mosiro ambayo tayari ilikuwa imekuwa gazetted kwa muda. Kuna pia division ya Aldamat. Wanataka kusema Your Excellency hiko katika zile unit ambayo tayari tumeipangia kuweza kufanya operationalization, tuwe na DO. Kwa hivyo wasikusumbue, tayari serikali yako imeweka katika mpango na tunataka kusema asante. Mheshimiwa Rais, nikimalizia, mimi nilikuwa tumekaa na Tunai hapo na Lengu, tunaposingiza tulisikiza ujumbe, nikasema that was really a befitting sermon for the Pasaka. Huyu ndugu wetu alizungumzia maneno ya umoja na watu kushikana pamoja, and he was really speaking to the Kenyan situation.
And he was not speaking only to us here, but he was speaking to the entire country. Amezungumzia actually part of your manifesto of bringing everyone together and leaving no one behind, so that we work together, so that we can able to take Kenya to the next level of development and unity for all. Nilikuwa nasikiza mpaka nikasema kwani ameibaiba manifesto ya William Ruto. Hata hii maneno ya Ledama amekaa hapa kwa sababu ya faida na hiyo maneno ya kuleta watu pamoja. The broad base, pulling together and moving forward together. Kwa hivyo that was a very powerful message, na nafikiri wote tumepata ujumbe, tumepata chakula ya kiroho. And that should be the spirit moving forward. And Your Excellency amezungumzia nikashangaa because amezungumza mambo ya faida na nini, mpaka amesema what are the principles, na alisema ni gharama, the condition to have the unity happen. Ile kitu kimoja tu umeocha, nafikiri uliocha kidogo, labda I can do the amendment. Even in the process of bringing unity and people together, there must be always the sense of fairness and unity and equity and justice for all at every time and every stage. And that is why, Your Excellency, even you have been always advancing and the issue of equity for all. Because you cannot bring people together and people cannot work together if there is no unity and equity and even justice. Tunapopatiwa majukumu ya viongozi, uongozi, as leaders, ni majukumu yetu sisi wote kuhakikisha ya kwamba wale watu ambao tunaongoza tunaofanyia mambo ya usawa kwa wote. Kama ni rasilimali tunaweka pamoja, tunagawa pamoja, tusiwe ya kupata kubwa na kupata kidogo, so that there will be the issue of fairness and equity for all. And Your Excellency, I want to say nikimalizia, it is so encouraging. Juzi tumepitisha bill of conflict of interest bill kama wabunge. Nakumbuka Ledama alichangia pakubwa sana ikiwa Senate. Na sisi kwa sababu tulikuwa na maneno mingi kidogo, tukuwa watu ambayo tu were the trustees of the resources ya wananchi, tulifanya maneno yetu kidogo kidogo, hatukutaka iwe na nguvu, lakini ilipokuja kwako ukasema lazima irudi bungeni so that it can able really to achieve what was purpose to. So that as senators, as governors, as MPs, and all of us who have entrusted with the responsibility of having individual public resources, tufanye na kuwa responsible so that we don't bring our interests together. Kama vile Bishop amesema, iwe tuko na interest ya wananchi at all times and every times. Si maslahi yetu wenyewe, si ya mandugu zetu na si ya mafamilia zetu. And that was a very strong message, Bwana Bishop, and we are so proud about it. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, tunasema tena karibu, asante. Always proud to be a Kenyan, always proud to be behind you, tukisaidia wewe kusukuma gurudumu ya Kenya na taifa.